Sasa leo nina kitu cha tofauti sana. Roho Mtakatifu anapompandisha mtu, anapomtaharakisha mtu, nini huyo mtu anapaswa kujua? Roho Mtakatifu anapomtaharakisha mtu, nini huyo mtu anapaswa kujua? Mambo ya kujua Roho Mtakatifu anapokusukuma, andika hiyo point. Mambo ya kujua unapojisikia msukumo wa Roho Mtakatifu. Mambo ya kujua unapojisikia msukumo wa Roho Mtakatifu. Unapoanza kusukuma na Roho Mtakatifu kwa namna fulani, ukaanza kuomba kwa namna fulani, ukaanza kufunga kwa namna fulani, ukalifuata jambo kwa namna fulani, ukaanza kujisikia huo msukumo, Roho Mtakatifu anakuambia fungua biashara mahali fulani, anza kitu fulani, nenda kwa mtu fulani, ukaseme na mtu fulani, alafu mimi nimeshamwandaa huyo mtu atakusaidia. Roho Mtakatifu anakuambia nenda mahali fulani, alafu nimekuandalia wokovu, ukaongee na yule mtu. Anapokutaharakisha na akakuondolea utulivu na akakusukuma uende kuonana na mtu fulani, uende mahali fulani, ukafanya jambo fulani, uanze kitu fulani. Kuna mambo ya msingi ya kuyajua, kuna mambo ya msingi ya kuyajua. Alafu haya sasa atakupa balance, kwa sababu kuna watu wengine Bwana alianza kuwainua kidogo kidogo. Yaani unajua Mungu anainua watu kwa ngazi. Akikuinua kwa kukulipua atakuharibu na atakuletea uharibifu, utaanguka. Mungu kama baba yetu huwaga anatuinua kwa hatua, stages, kwa hatua. Anakuinua kwenye hatua fulani kulingana na ukomavu wako na ukuaji wako. Ukisha panda kutoka hapo, ukuaji wako ukapanda, anakupandisha kwenda hatua nyingine. Kwa Mungu huwaga anawainua watu kwa stages, hatua kwa hatua. Kuna mambo unayaona sasa hivi uko unayaona miaka kadhaa iliyopita, maana kuna mahali Mungu ameshakuweka. Na kesho pia utagundua unaona vitu vingine tofauti na hivyo ambavyo unaviona sasa hivi. Utagundua ni Mungu amekuinua mahali fulani. Am I communicating? Kwa Mungu anatuinua kwa hatua. Don't rush. Kila wakati ukitaka kurush unaharibu kila kitu. Kwenye ufalme tunapanda kwa uzoefu. Mungu akiona kuna kauzoefu fulani umeshakuwa nacho, umeshaanza kumsikia kwa namna fulani, na kuna kaukomavu umeshakatengeneza ndani, ndo anakupeleka hatua nyingine. Less atakuua. Kuna mahali Mungu akikurusha tu akakupeleka, utaharibu maisha yako. Tunamwona pia Samson ni mmoja wa watu waliorushwa, akapandishwa, akarushwa. Huyu jamaa hakuwahi kuwa chini ya mtu, huyu jamaa hakuwahi kuwa chini ya malezi, huyu jamaa hakuwahi kuwa chini ya shule ya mtu yoyote, huyu jamaa hakuwahi kuwa mentored na mtu yoyote, huyu jamaa hakuwahi kwenda shule yoyote. Huyu jamaa anafanya vitu vya ajabu, anaunganisha mikia ya mbweha 300, such a capacity, such a gift. Niseme gift, nisitumie neno capacity. Kipawa cha ajabu sana. Anaweza kumua simba, imagine. Alafu anaweza kubeba gate la mji, gate la lango la mji akalibeba mgongoni. Unajua nini maana ya kubeba magunia mawili ya au matatu ya mpunga kwenye mgongo wako? Una feel nini? Alafu mwenzako kabeba geti la mji, sio geti la nyumba, la mji. Usizungumzie vigeti hivi hivi vya hizi nyumba, hili ni geti la nyumba. Huu ulikuwa ni geti la mji. Maanake hata zile nguzo za chuma ambazo zilikuwa zimeshikilia ile geti ni machuma makubwa. Jamaa akabeba hivi. Alafu haitoshi, anapanda nalo mlimani. Sasa wewe kama adui unamfuata Samsoni, si unatafuta matatizo. Yaani imagine unapata mtu kama huyo unamfuata nyuma, umfanyaje? Jamaa alikuwa na kipawa cha ajabu sana. Lakini angalia mbele anavyoharibu na ajabu sana. So kuna vitu vya kujifunza kutokea hapo. Bwana anapoanza kupandisha kuna vitu gani vya kuvifahamu? Nisikilize kwa makini. Bwana atakupandisha tu. Wala isikusumbue. Ile itaongezeka tu. Sio hapa. Itaongezeka tu. Yaani utafanikiwa tu na utapiga hatua. Sema. Kwa hiyo wala usipate haya tunaongea kwa kama kinga ya kukusaidia ili kupanda utulie kwenye hiyo ngazi usirudi nyuma. Maana changamoto ya watu wengine ni kwamba amepandishwa ngazi hii, alafu miezi miwili inayokuja mbele anashuka tena.
Kwa anakuwa anapanda pale pale anashuka, anapanda pale pale anashuka, ndio shida ya watu wengi. Sasa Mungu anataka ukipanda upande upande, toka ngazi moja ya utukufu kwenda ngazi nyingine ya utukufu, kwenda ngazi nyingine ya utukufu. Lakini angalia, Samsoni anaharibu vibaya sana, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu alimsukuma, lakini katika kusukuma na Roho Mtakatifu na vitu vingine vikatokea huko mbele. Unashangaa katika kusukuma na Roho Mtakatifu you lose favor, poteza upendeleo. Unashangaa watu hawakupendi yani. Umekuwa na jambo kama hilo, yaani una ushirika mzuri, no, niseme hivyo, watu wanakuona kama una ushirika mzuri na Mungu, lakini hawakupendi. So mimi nimeona haya mambo. Kuna watu tumekaa nao kule chuoni, kama this brother is too spiritual but is nisemeje, yani hakukaribishi kwenye uso wako. Yani ni mtu wa kiroho, unaona ni mtu wa kiroho, lakini uso wake haukukaribishi. Unakuta na watu wanapoteza upendeleo kwake. Kuna watu kama hao, Bwana nakupandisha hivi, inakuwa ni taabu, inakuwa ni shida. Wengine Mungu anaongeza fedha kidogo hivi, anaharibu kila kitu. Wengine Mungu anakupanulia tu tena jikazi, ibada inakufa. Hakuna vitu vingine vinatokea ambao vinaweza kuwafanya watu wakaanguka wakarudi nyuma wanapopandishwa na Roho Mtakatifu. Amen, communicating. Kangazi kadogo mtu amepanda tena, wakati mwingine Mungu anamfanyia majaribio, anacheki kama anafiti kwenye kangazi, anapanda kidogo pale, anaanza kuharibu mambo, anaanza kuharibu mambo. Sasa mimi nitakufundisha baadhi ya vitu ambavyo unapaswa kufanya. Jambo la kwanza, jifunze kuona kwa usahihi. Jifunze kuona kwa usahihi. Roho Mtakatifu anapoanza kukupandisha kwa namna fulani, jifunze kuona kwa usahihi. Jifunze kuona kwa usahihi. Roho Mtakatifu anapoanza kukukuza, jifunze kuona kwa usahihi. Fedha yako inapoongezeka, zawadi ambayo utaitaka kwenye maisha yako ni kuona kwa usahihi. Mguso wako utakapoanza kuongezeka, zawadi ambayo utaitaka baada ya hapo ni kuona kwa usahihi. Ulikuwa hauna ndoa, ulimwomba Mungu ukapata ndoa. Baada ya pale lazima ujifunze kuona kwa usahihi, because the game is not over. Umepandishwa, ulikuwa ni mshirika ukawa mchungaji, jifunze kuona kwa usahihi. Ni task, ni kazi, ni jambo la kujifunza. Inataka uongozi wa Roho Mtakatifu kuona kwa usahihi. Bila uongozi wa Roho Mtakatifu hauwezi kuona kwa usahihi. Huyu alipoanza kujisikia msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yake, hakuwa makini kumsikia Roho Mtakatifu anamwongoza kufanya nini. Kwa hiyo alipojisikia msukumo ndani yake, hakuwa sensitive, hakuwa makini kuona Roho Mtakatifu anataka vitu gani. Akaanza kuona vitu ambavyo sio sahihi na vikapelekea anguko la huduma yake, anguko la wito wake. Angalia Waamuzi sura ile ya 14 mstari wa kwanza. Waamuzi ni baada ya Ufunuo wa Yohana, na ukipata huko tunapaswa kuombea. Ni baada ya Yoshua. Waamuzi sura ya 14 nimesema, si ni sawa eh? Mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Samsoni akatelemkia Timna. Angalia hilo neno, akaona mwanamke. Ni baada ya Roho Mtakatifu kumtaharakisha, akatoka nyumbani, akachukua hatua ya kwanza kufanyia kazi wito wake. Namuona ametoka nyumbani kwao Mahane-Dani, na wapi hapo Sora na Eshtaoli, tunamuona akatelemkia Timna. Alafu alipotelemkia Timna alipaswa kuwa sensitive. Roho Mtakatifu anamtaka aone nini? Jamaa, jambo la kwanza kwenye wito wake aliona mwanamke. Itakushangaza kwamba mtu pekee ambaye jambo la kwanza kwenye wito wake aliona mwanamke, this guy, jambo la kwanza baada ya Roho Mtakatifu kumpandisha akaona mwanamke huko Timna, mmoja wapo wa binti za Wafilisti. Hawa ni watu walitumwa akawapige na kuwatesa, lakini akaona mwanamke kwa binti za Wafilisti. Hilo neno kuona limetafsiriwa kwa ukubwa zaidi Kwa tafsiri ya Kiebrania, kwa sababu Agano la Kale limetafsiriwa Kiebrania, usihangaike kuandika chochote na kuelezea. Limetumia neno foresee. Neno foresee ni neno kubwa, yaani unaweza kumwona, ndo ile amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye. Yaani foresee ni zaidi ya kumwangalia mtu tu kwa macho ya kawaida, ni kubehold, yani ni kumtazama, akamtafakari, akujaribu kuvua nguo zake, sema kuna nini humu ndani? Yani foresee manake alimeditate, alikaa akatafakari, akamtafakari yule mwanamke. Kwa baada ya Bwana kumpandisha kidogo, akaanza kutafakari mwanamke mgeni, alafu kisha akapanda, alitelemka akapanda. Mungu akusaidie. Lugha za Biblia wakati mwingine ni ngumu. Alitelemka. Hauwezi kuanguka isipokuwa umefanyaje? Sema kwa zote, utakuwa umefanyaje? Telemka. Alafu hapa akapanda, kisha alipotelemka, huwezi kumwona mwanamke kwa jicho hili alafu kamwona kwa juu, lazima akatelemka. Alafu alipotoka kwenye haya maono akapanda, akaambia baba yake na mama yake, akasema nimemwona. Mpaka apeleke ripoti kwa wazazi, maanake haikuwa ni kuangalia tu kwa kupitisha macho. Maanake jamaa alitafakari, aliingia kwenye kina chake, alicheki figa, amesema figa, macho kama goroli. Endelea kusema hata kama umeoa. Sema figa, macho kama goroli, nywele zimeangukia hapa. Aha. Akaona mwanamke, akapelekea ripoti wazazi wake. Hiyo ni ishara kwamba alimuona haswa, alimtafakari, akamuingiza moyoni, mojawapo wa binti za Wafilisti. Basi mnipatie nimuoe. Terrible. Mwanzo wa huduma hii ndugu, tayari ameanza kuangukia wanawake wageni. Nipatieni nimuoe. Sio baba na mama mnasemaje katika jambo hili? Unaona hiyo lugha iliyotumika hapo? Sio baba na mama katika hili nyie au kwa namna yenu nyie wazazi wangu nyie, ili likoje kwa desturi zetu. Lakini cheki hiyo lugha hiyo kijana, mnipatie nimuoe. Sio ninaomba wazazi wangu kama mnaweza tuliangalie ili maana nimempea, mnipatie. Indifference. Hiyo sentensi tu peke yake inaweza kuwafundisha kwa habari ya tabia, namna inavyoangusha watu. Mnipatie, maana kuna ka character alikuwa nacho. Kwa sababu huwezi kumwambia baba yako hivyo. Yaani huwezi kumfuata baba yako kumwambia nipatie huyu binti nimuoe. Unaona hiyo lugha? Imekaa vizuri? Hapana. Kiburi kabisa iko. Maanake sitaki suggestion kutoka kwenu. Yaani mnipatie, maanake amefunga huo ukurasa wa kusikia kutoka kwao. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana wanawake hata mmoja katika wanawake wa no, katika ndugu zako na katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotairiwa? Angalia, Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo. Wow. Taenda kueleza kule mbele. Cha msingi nilikuwa nataka uone hilo neno akaona, ili uone ya kwamba Mungu anapoanza kupandisha hata kama ni kidogo, unapaswa kujifunza kuona. Angalia sura ya 16 mstari wa kwanza. Haya mengine nitaelezea mbele. Sura ya 16 mstari wa kwanza. Angalia sura ya 16 mstari wa kwanza. Tunaendelea. Huyo mwanamke kampeleka, kampeleka, kampeleka. Sasa tuende kwenye sura ya 16. Ukiangalia mstari wa 15, sura ya 15 mstari wa kwanza inasema, lakini ikawa baadaye wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mwanamke. Anaendelea. Akaenda kufanyaje kanisa? Kila sura ina introduction ya mwanamke. Meona kitu hapo? Yaani alipopokea wito sura ya 13 akatelemka akamwona mwanamke. Sura ya 15 akachukua sadaka. Huyu jamaa toka ameanza huduma hajawahi kumpa Mungu sadaka. Lakini kwa mara ya kwanza huyu ndugu anatoa sadaka kwa mwanamke. Toka ameanza huduma hajawahi kutoa sadaka kwa Mungu. Angalia hapo. Tusome sura ya 15 mstari wa kwanza kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje eti?
Lakini kawa baadaye, endelea. Wakati wa mavuno ya ngano, ehe, Samsoni akaenda, rudia tena, akaenda, ehe, endelea. Akamchukulia mwanambuzi akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Sura ya 16 mstari wa kwanza. The man is terrible. Jamaa, changamoto kweli. Sura ya 16 mstari wa kwanza, tusome kwa sauti kubwa. Sura ya 16 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Samsoni akaenda Gaza, alafu akaona huko mwanamke ka. Umeona, ameanza kupanda viwango. Mwanzoni aliona mwanamke, sasa kwa sababu kakipawa haka kingine kameanza kukua, sasa mpaka imefika level ambayo anaona mwanamke wa rodi kabisa, huyu ni kahaba. Yaani wa rodi maanake kila mwanaume anapitaga humo, ndo wa rodi. Alafu jamaa kaona mwanamke huko kahaba, kahaba, kahaba. Alafu msome kinachoendelea kwa sauti kubwa. Angalia maadui zake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kuwa huyo Samsoni amekuja huko. Yaani jamaa kati kati ya maadui anafanya blanda. Jamaa ona Bwana alipompandisha Samsoni, Bwana alipomfunua Samsoni, Samsoni akaanza kuona vitu ambavyo sio sahihi. Inamtaka Mungu kuona vitu kwa sahihi. Bwana anza kupa kahatua kadogo kadogo, inamtaka Mungu kuona vitu kwa namna sahihi. Sometimes inakutaka hata wakati mwingine kuomba na kulia kuona vitu kwa namna sahihi. Usipoona vitu kwa namna sahihi unapotea. I tell you. Na adui ndivyo alivyo. Ukianza kupiga katua kadogo hivi, anakuja kukutazamisha kitu ambacho sio sahihi, na lengo ni kukuangusha. Isaya sura 11 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana itakuwa juu yake, roho ya hekima, ufahamu, roho ya ushauri, uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Imagine. Angalia mstari wa tatu. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake. Hivyo na habari inataka ujazo mtakatifu kwa kujaa zile roho saba za Mungu ili kuona kwa usahihi. Unapaswa kuwa serious kiasi gani? Tukikwambia jifunze kujaa Roho Mtakatifu kila wakati, ndicho tunachokimaanisha. Maanake huyu kijana ni akuhukumu kwa usahihi kwa kile ambacho alikuwa anakiona kwa macho yake, yaani hakujua kwamba kile ambacho anakiona kwa macho yake ambacho kimempendeza. Maanake wale wanawake walimpendeza, ilikuwa ni anguko lake. Nisikilize, nisikilize kwa makini hapa nikusaidie. Jicho hili hili linaweza kumwona mwanamke likakupa picha ya kwanza, nikilala naye itakuwa labda ni raha. Alafu jicho hili hili likiingia ndani zaidi linaweza kuona anguko lako kwa yule mwanamke. Samsoni aliona mwanamke, lakini hakuona ya kwamba anguko lake liko kwa yule mwanamke. Am I communicating? Unaweza kuona promotion kwa jicho hili, lakini namtaka Mungu kuona ya kwamba kwenye ile promotion pana kifo. Unaweza kuona kwa macho haya ofa, lakini ndani ya ofa kumbe pana kifo chako, pana uharibifu wako. Ndio maana inataka kuona mara mbili. Hivi lile somo la Mungu anaposema sikuwafundisha ninyi, nilifundisha Dar es Salaam. Tutafute semina. Tutakuwa na semina siku kadhaa nilifundisha. Hebu naomba kitabu cha nafikiri ni Zaburi sura ya 62. That's very important. Kuna kitu Mungu alikufundisha pale, alinifundisha kikubwa sana. Yaani hii nilisomaga hapa, Mungu akanifundisha jambo kubwa sana. Mungu mara moja amenena. Mungu ndivyo Mungu ana tabia ya kunena mara moja, ana tabia ya kusema mara moja. Alafu angalia, mara mbili nimesikia haya. Kwa hiyo maana yake ni muhimu Mungu anaposema sikia mara ngapi? Angalia, alipokuwa makini kusikia, alisikia cha kwanza. Alipoongeza umakini wa kusikia, akasikia cha pili. Angalia cha kwanza alichokisikia, alisikia hivi. Yaani Mungu aliposema, yeye masikio yake akasikia ya kuwa nguvu zina Mungu. Yaani akasikia Mungu anasemaje, nguvu zina mimi. Huo ni ujumbe wa kwanza. Angalia mstari unaofuata 12. Kuna ujumbe wa pili. Hiki ndicho alichokisikia cha pili, na fadhili ziko kwako. Kwa alisikia mambo mawili ya kwamba nguvu ziko kwangu na fadhili ziko kwangu. Ukitaka upendo, fadhili imetumia neno upendo. Ukitaka upendo, mimi naweza kupenda. Ukitaka nguvu, mimi naweza kutia nguvu. Alisikia mara mbili. Hii inaenda kwenye kila eneo ya kwamba kuna wakati unakiona, unaweza kuona kitu, unaweza kuletewa dili ukaliona ya kwamba lina faida kubwa, lakini jifunze kuona mara mbili, kwa sababu ukiona mara mbili una activate jicho la rohoni. Ukiona mara mbili unalifanya jicho la rohoni lifanye kazi. Hapo ndio hekima ya wakamilifu inapoanza kufanya kazi. Hekima ya wakamilifu iko hivi, anapoona kitu anaruhusu kuona mara mbili. Ila mchanga akiona, kwa mfano kijana wa kiume akimwona binti hivi, akaona figa, akaona hivi, akaona hivi, anamalizia pale pale. Lakini Mungu alikuwa anampa nafasi ya pili ya kuona mara ya pili. Ukiona mara ya pili utapata ujumbe. Samsoni alimwona mwanamke ila akupata ujumbe ya kwamba ndani ya yule mwanamke pana kifo, pana upofu wake. Imagine dunia hii sasa hivi tuna watu wana tekniki ambazo sio za dunia hii, japo walikuwa hapa duniani. Binti anaweza kuonekana kwako, alafu akachukua roho yako, akachukua nafsi yako, akachukua na mwili wako, ukabaki msukule. Na akija kwako mkaanza kupiga story, akipiga pozi moja hivi, amemrudisha Roho Mtakatifu kanisani kwenu. I tell you. Kuna mapigo wanafanya, wanapiga mabinti wa sasa hivi. Kuna namna anaweza kuongea, you will forget everything. Mimi nimwambia shida ipo hapo. Shida haipo. Shida ipo kwenye afya, kwa sababu watu wengi wameishi vizuri kabisa. Lakini shida ni namna alivyokuja kwako, na ujawa makini kuona namna alivyokuja kwako. Kuna shida nikamwambia iko pale, ukawe makini. Yule kijana hakunirudia tena. Nilimwambia nenda kafanya tathmini unirudie, hakunirudia tena. Listen. Kila unachokiona, iwe ni promotion, iwe ni fedha, iwe ni jambo fulani, jifunze kuona mara ngapi? Kwa sababu huyu ndugu angeona mara mbili, angeona mara mbili Samson, angeona anguko lake. Mpaka ikafika level anaenda Gaza, anaingia kwa mwanamke kahaba, maanake ameendelea katika huo ujinga. Light angekuwa sensitive, angejua hivi ninavyolala na huyu mwanamke, alafu maadui wako nje na anafanya jambo ambalo ni kinyume na Mungu wa Israeli na maadui wako nje, angeanza kupata zile sense za rohoni ya kwamba hapana, hapa niko kwenye mikono ya adui, niko kwenye mtego hapa. Jifunze kuona kwa usahihi kwenye kila eneo. Nafikiri ukijifunza kwenye ile eneo, I tell you, hutataka sana mashauri kwa watu, utakuwa unajua cha kufanya nyuma ya kila jambo. Mimi nakwambia kitu ambacho nakifahamu. Kila mtu anayesogea kwako, jifunze kumuona mara ngapi? Na tena ukiingia kwenye iko kina kumuona mara mbili, utamfahamu. Yaani jifunze kuwastadi watu, jifunze kuyastadi mambo, jifunze kujifunza mambo yakoje, watu wakoje, na usimwamini mtu haraka. Mwambie jirani yako usimwamini mtu haraka. Mwambie tena usiamini jambo haraka. Maana kama wewe ni mtu wa rohoni, mtu akiwa anaongea na wewe mwangalie wapi? Alafu nena kwa lugha kwa sauti ya chini, mashkalibra handros. Unamwangalia hapo. Anasema hii ukifanya hivi, anambia mhm. Ukifanya anambia mhm. Anaondoka mwenyewe. Anakwambia tuachane tu, hatuwezi kufanya biashara na wewe. Mwangalie mtu hapa. 6:9, tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Very powerful scripture. Sasa mnisikilize. Suleiman akiwa kijana aliandika wimbo ulio bora. Alikuwa hot kwenye mapenzi, yani mapenzi yalikuwa yako hot, ya moto, kwa sababu alikuwa na wanawake wengi. Nafikiri wakati ule ujana alikuwa labda anakaribia wanawake 300, 400. Kwa hiyo akipita huyu akapita huyu akapita, akaongea vitu vigumu sana. Na Bible scholars wameweka kile kitabu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yani, no sorry.
Wale ambao walikuwa wanatengeneza hii canon, walikuwa wanakusanya vitabu vya Biblia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, waliongozwa na Mungu kuweka kile kitabu kwa sababu ya mahusiano ya Kristo na kanisa. Kwa ukiona wimbo ulio bora, yaone mahusiano ya kwako na Yesu. Usiangalie jambo la mwilini pale, wala sio kitabu cha kutengenezea mistari ya kutongoza wanawake. It has to be settled. It has to be, sio kitabu cha kujitia moyo na sura yako. Mimi ni mzuri, mimi ni mweusi mweusi, lakini mzuri. Ya, ndo anasema wimbo bora, mimi ni mweusi mweusi, mpenzi wangu, mimi ni mweusi mweusi, lakini mimi ni mzuri. Cheka tunavyofyetuka kule kwenye mwili wa Kristo. Japo mimi ni mweusi lakini ni mzuri. What is the matter? Watu wanajitetea kwa mistari jamani. Lakini kile kitabu kilitengenezwa kujenga ushirika wa mtu na Yesu. Sasa nisikilize, aliandika akiwa hot. Hapa kwenye kitabu cha Mithali tayari ameshakuwa mtu sasa, makamo sasa pale. Yuko katikati pale, ameshaanza kuzaa watoto, sio mchezo. Na uongozi uko mbele yake, na anaongoza watu na ana wasaidizi na watoto wengi, ana madarasa mengi, kindergarten, baby class, darasa la kwanza. The man was okay. Unajua wanawake 700 na masuria 300. Maana jamaa alikuwa anafyetua watoto, sio mchezo. Kwa alikuwa na kazi, yani ili afundishe watoto lazima pawe na darasa la baby class. Haya mengine ya kwangu na wewe. Sisi tuzungumzie tu kwamba kwenye Mithali alikuwa ni ujana wake na uongozi umeshapamba moto sasa pale. Ndio maana unaona kuna hekima za uongozi, za malezi, si ni sawa eh? Ziko mle kwenye Mithali. Angalia, alipokuwa mtu mzima akakomaa, kuna kitu ambacho alikionea shauku. Mungu alimpa hekima kama kipawa, lakini kuna kitu ambacho alikitamani angekuwa nacho wakati wa ujana mapema, ambacho ni kipawa cha kuona. Alimpa hekima ya kuhukumu, lakini kile kitu cha kuona kilikuwa kijakaa na kijathibitika ndani yake. Nimejuaje? Mhubiri sura 12, hapo amekuwa mtu mzima anahubiri. Hapo ongei mapenzi wala ongei hekima, hapo ni mhubiri. Akaitwa Mhubiri. Sura ya 12 mstari wa 10. Nataka uangalie sura ya 12 mstari wa 10. Akaanza kuzungumza vitu vizito sana kukuonyesha uwezo wa kuona ulivyo wa muhimu. Huyo mhubiri akatafuta tafuta ili apate kufanyaje? Kuona kwa maneno yapendezayo na yale yaliyoandikwa kwa unyofu, yani maneno ya kweli. Mwenzake amemaliza vizuri kwa namna gani? Baba yake Daudi. Unafikiri Daudi ni mtu wa namna gani? Daudi mapema kabisa kwenye uongozi wake akiwa katikati aliliona hili. Zaburi 119 mstari wa 18, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yaliyo katika neno lako. Huyu sasa hivi ndo ameshamaliza, ameshaharibu, ameshamaliza vibaya, ndo anaanza kutamani kwa kitu. Akatafuta tafuta ili apate kuona. Hekima anayo na matokeo anayo, ili akatafuta tafuta fanyaje apate kuona. Ni kitu na kuonyesha ni cha muhimu sana kama mtu anataka kumaliza vizuri na kuendelea vizuri kwenye jambo. Huyu mstari usikusumbue, twende mistari inayofuata itakushangaza sana. Mstari wa 11, angalia. Maneno yao wenye hekima huwa mfano wa vichokoo, kama misumari iliyogongomelewa sana, ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko, ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja. Mstari wa 12. Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchosha mwili. Jamaa anaonyesha alikuwa anasoma sana. Amesema hivi. Alafu alitunga vitabu, jamaa alitunga nyimbo, alitunga vitu vingi sana. Mstari unaofuata wa 13. Hiyo ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Angalia, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Mstari wa 14. Kwa maana Mungu ataleta kuhukumu kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Katika ukomavu wake sasa, alipofunguliwa macho akaona, ndo alikuja kwenye hitimisho hili. Hapo ndo amemaliza. Think about that. Akatangatanga ili aone. Kwa maana kama kuna kitu ambacho alipaswa kukikuza wakati wa ujana wake, wakati wa uongozi wake, alipaswa kukuza kitu cha kuona. Yes. Ndio maana unaona kwenye Mhubiri yote nasemaje?
Ndipo nilipokwisha kuona hakuna jambo jipya, nilipokuja kuona ni ubatili. Umeona hiyo sentence? Kuona ndo kumejaa zaidi kwenye nani? Kwenye Mhubiri. Nilipokwisha kuona. Unataka hii kipawa. Na unafanyaje? Unauliza mchungaji, nifanyaje sasa? Pray for it. Ombea hiki kipawa. Kama kuna kitu napaswa kukiombea ni kipawa. Ombea kila siku. Mwambie Mungu, nisaidie kuona, yafanye macho yangu yaone. Kuna macho ya mwilini na macho ya rohoni. Nisikilize, macho ya mwilini ni mlango wa macho ya rohoni. Iko hivi, ninaweza kumuona Ima au nikiona macho ya ndani yaone ya zaidi ya nilichokiona. Kwa macho ya mwilini ni mlango wa macho ya rohoni. Ndio maana mtu ambaye ni kipofu ni ngumu sana kuona hata rohoni, kwa sababu macho mwilini pia ni mlango. Kwa nini walikuwa wanapata muujiza wa kufunguliwa macho? Ni kwa sababu macho mwilini haya ni mlango. Mwambie Mungu akusaidie kuona kwa usahihi. Very important. Unaweza kutumia ujumbe fulani, ukiangalia hivi, ukiangalia kwa makini tena, ukitulia, ukampa Roho Mtakatifu nafasi, utashangaa unaona kitu kingine zaidi ya kile ambacho unakiona. Iko kipawa, nenda kamwombe Mungu akikuze ndani yako. Alafu iko ndicho kitakachokuza uwezo wako wa kiongozi, uwezo wako wa kuyafuata mambo na ukafanikiwa, lakini pia kitakuepusha na hasara, majuto, maumivu ya maisha. Am I communicating? Na naelewa vizuri watu wa Mungu. Jambo la pili, jifunze kuhukumu kwa usahihi. Haya ndio mambo mawili nitaka ujifunze leo. Jifunze kuhukumu kwa usahihi. Jifunze kuhukumu kwa usahihi. Hivi kama kuna kitu nikija kuulizwa miaka 20 mbele katika ukuaji wangu na ukomavu wangu ambacho napaswa kuwa makini nacho kwenye maisha haya ni viwili nilimwambia. Jambo la kwanza nilimwambia kuhukumu mambo. Jambo la pili, kuongea kwa haraka. Kama kuna mambo hatari kwenye haya maisha ni mdomo wako kuongea haraka na kuhukumu mambo kwa namna isiyo sahihi. Nimekuwa nikiona nakosea kwenye ile eneo badly. Unaweza kumwona mtu, nisikilize kwa makini, amekupita na mnafahamiana, lakini hajakusalimia. Ndani ya moyo wako kinakuja kitu kinamwambiaje, hizi ni dharau. Lakini ungetiuni rohoni, ungemwombea, ungegundua na mawazo kiasi ambacho macho ya haya ya mwilini yanaona lakini hayaoni. Kila wakati hisia zangu zililetewa kukwazwa na jambo. Baadaye nilipokuja kugundua, niligundua nilikuwa nje ya mstari. Be careful. Kukwazwa haraka. Hilo ni jambo ambalo limenisumbua kwa kipindi kirefu. Mtu unaweza kumwona anaitikia kwa namna fulani, lakini sio kwamba anaitikia katika ubaya. Kuna shida iko ndani yake. Kama kuna mambo nimejifunza kwenye haya maisha ni kuhukumu haraka na kusema haraka. Kama kuna mambo nimeanza kumwomba Mungu kwa namna serious ni mdomo. Mungu aweke mkono wake kwenye mdomo. Kwa sababu moja kitu kigumu kwenye haya maisha ni kubadilisha maneno uliowahi kuyasema. Ay, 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 ay. Hey. Na kingine ni assumption. Hukumu za haraka maana zinakuwa na assumption. Unakuwa na makadirio yako. Unakuwa na makadirio yako. Unapaswa kuwa makini sana kwenye mambo. Unaweza kwenda kwa jirani yako ukala chakula, alafu ukarudi nyumbani ukaanza kutapika. Wazo la kwanza, amenilisha sumu. Lakini kumbe ulikuwa na shida tu kwenye tumbo lako. Unapaswa kuwa very calm, utulie. Alafu mpe Roho Mtakatifu achane hilo jambo. Nje hapo utaitikia kimwili. Kuhukumu ni moja ya jambo unapaswa kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie. Ukijaa Roho Mtakatifu pana uhakika kuweza kuhukumu mambo kwa usahihi, kwa sababu Biblia imesema kwenye kitabu cha Isaya sura 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Andika hiyo point. Ukijaa Roho Mtakatifu pana uhakika wa kuweza kuhukumu mambo kwa usahihi. Watu wana mambo humu duniani, watu wana maumivu, watu wana shida nyingi humu duniani. The best thing you can do ni kujichana na Roho Mtakatifu, ndiye atakaye kusaidia kwa urahisi. Ukijaa Roho Mtakatifu pana uhakika wa kuweza kuhukumu mambo kwa usahihi. Andika point nyingine, ni uwezo unapaswa kujenga ndani yako kila siku. Mwambie Mungu akusaidie, akuze huo uwezo ndani yako wa kuhukumu mambo kwa usahihi. Angalia, takuwa na mifano 1, 2, 3, 4. Takuwa na mifano minne kwenye ile eneo chap.
Atamaliza kwa wakati, usipate shida. Mfano wa kwanza andika Samson, alafu andika kitabu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Mstari wa kwanza ni Samson. Samsoni anaambiwa na wazazi wake, this is wrong, ni kosa kutaka kumwoa mwanamke wa Kifilisti. Hii kitu ni unajisi, hili ni taifa takatifu, huwezi kujitia unajisi na wale watu, ni kosa. Samsoni, usifanye hivyo. Samsoni baba na mama alimwambia kama walezi wake wakati ule, lakini Samsoni hakulihukumu hilo jambo kwa usahihi, hakusikia maonyo ya wazazi wake. Biblia inasema hivi, achukie kuonywa ni kama mnyama. Yaani maana yake ukichukia kuonywa utaishia kama mnyama, utaanguka kama mnyama anavyoanguka. Am I communicating? Naeleweka vizuri watu wa Mungu? Jifunze kuhukumu mambo kwa namna sahihi, usiende haraka kwenye ile eneo, liombe mpaka likomae, jikuze kwenye ile eneo. Na angalia wanawake wale wale alioambiwa na wazazi wake usiwafuate, hao wao ndio waliowaangusha, waliomwangusha, hao wao ndio waliomwangusha. Angalia usoni, angalia usoni. Wakati mwingine Mungu atakutumia mtu, Mungu atakutumia mazingira kuonyesha kwamba ulikosea kulihukumu hili jambo, umekosea kulifuata hili jambo. Usiwe mkaidi, usiwe mkaidi Mungu anapokuja kukufundisha kwenye iko kitu. Usiwe mkaidi Mungu anapokugeuza. Mungu akikugeuza usijisikie vibaya. Wengine wanasemaga wana misimamo isiyobadilishika, lakini unapaswa kuwa makini. Labda wewe ni wa Roho Mtakatifu, lakini kama ni wa kimwili ni hatari sana. Nikiamua nimeamua. Hao watu wamelia sana kwenye kesho zao, baadaye atakuja kulia sana. Unapaswa kupunguza kale ka kujiamini kale, punguza kidogo, alafu weka moyo wa utegemezi. Ya kwamba mtu mwingine anaweza kuambia kwamba hamna, hamna tena, utakuta ni mtu wako karibu, hamna, ya sisikii vizuri, hii achana naye. Napaswa kuhukumu mambo kwa usahihi. Samsoni alishauriwa kabisa, ndivyo na wewe unaweza kushauriwa. Nisikilize, ushauri wowote ukiusikia alafu ukikuchoma moyoni, pwa, piga magoti. Hata kama mtu akiondoka pale, piga magoti, mwambie Mungu, naomba unisamehe na unisaidie. Iko hivi, utapimaje kwamba ni ushauri mzuri? Utakapoona unavyoingia moyoni kama sindano. Pwa. Ukisikia umeambiwa kitu na ukajisikia kukwazwa, ujue ni cha kweli. Iko ndani ya kila mwanadamu kupenda promotion, kuambia kwamba wewe ni mzuri. Oh, Yesu ni Bwana. Yaani umevaa vizuri. Utukufu kwa Yesu. Oh, Mungu anakusaidia sana. Ni neema tu. Lakini mtu akija akakwambia, brother, unakosea mno kwenye ile eneo, huwezi kufurahi, utajisikia kukwazwa ndani. Si ni sawa eh? Ukiona umeambiwa kitu cha kweli na ukajisikia kukwazika ndani, ujue Mungu amekuja kukuponya. Ah, hiyo shule ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Ukiona umeambiwa kitu na kikakukwaza, umeona kimeingia ndani kikakuchoma, be careful. Geuka haraka. Huo ni wito Mungu anataka ugeuke haraka, na ukiendelea mbele utaumia kama mwenzako alivyoumia. Mwenzako aliumiaje? Macho alitobolewa kule kule, kuona vibaya kumpelekea macho kuondoka. Kitu kile kile kilichomuingiza Timna ndo kitu kile kile kimeharibiwa na wabaya mbele. Walikuja kushambulia macho hayo hayo yaliyowaona wanawake. Be careful. Be careful. Haya, Rehoboam mfano wa pili, andika Rehoboam. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 6 hadi mstari wa 19. Andika mfano wa pili Rehoboam. Be careful, andika hii mifano vizuri, tena ipangilie vizuri. Rehoboam mfano wa pili. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 6 hadi mstari wa 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 6 hadi mstari wa 19. Watu wananchi wamemwambia huyu ni kiongozi ambaye ndo anaingia madarakani. Wanamwambia hivi, tusaidie kupunguza hilo kongwa ambalo babako alitubebesha, ni zito mno, tutakuwa watumishi wako milele. Maneno mazuri kabisa ya ku, yani maana yake ulipaswa kuonyesha kuwajali watu na kuambia hali yao ilivyo ngumu, mazingira yao ilivyo magumu. Walitegemea kama kiongozi wao unaowapeleka mahali ujali. Jaribu kufikiria, umekuja ofisini kwangu unaongea mambo alafu sijali. Jaribu kufikiri ne? Angalau ujali kwamba tunapitia kwenye mazingira yasiyo mazuri. Basi wananchi wakwambia tusaidie kupunguza ile kongwa.
Akaambia, naomba mnipe siku 3 naangalia namna ya kufanya. Wakampa siku 3. Zile siku 3, ndani ya zile siku 3, siku ya kwanza akafuata wazee waliokuwa wanafanya kazi hirimu ya baba yake, waliokuwa wanafanya kazi na baba yake. Akauliza wazee, ambia watu wamesema hivi na hivi. Wazee kwa sababu walikuwa wanamfahamu baba yake, ambia ni kweli tulikuwa na mzee wako hapa, ni sahihi, wasaidie, wapunguzie kitu wanachokuambia, maana kimewasumbua kwa muda mrefu na watakuwa watumishi wako. Akachukua ushauri wa wazee akaweka, akaenda kwa wale washikaji wake, wale vijana wenzake wale katika kundi chake kale wenye umri mmoja, akamwambia, je, mnasemaje wazee? Akaambia hivi, wasikuzingue, wanapenda sana starehe watu wa nchi. Watu wa nchi ni wajinga wajinga, wanapenda starehe yaani wanapenda starehe mno. Sasa waambie hivi, baba aliwapiga kwa mjeledi, mimi nitawapiga kwa nge, tatumia mpaka particles za chuma kwa toboa toboa, afu tawabebesha ile kongwa mara mbili. Okay. Akapata ushauri wa vijana. Siku ya tatu ikafika, nchi nzima imekusanyika, inamsikia kijana, inamsikia rais mtarajiwa wa watu. Nataka nikuonyeshe, usipohukumu mambo kwa usahihi utaharibu mambo. Akasema, mwambie tunakusikiliza. Akasema, mnisikie vizuri najua mnapenda uvivu, haya mengine ni ya kwangu. Sasa mnisikilize na uvivu wenu. Baba aliwapiga kwa mjeledi, mimi nitawapiga kwa nge, yani mtanikoma mpaka mnyoke. Nitawaumiza mimi na kongwa na waongezea mara mbili. Wakamsikia. Wow. Leo tumemwomba kwa wema kabisa na amekuja kututukana. Tena akawaambia hivi, mnisikie vizuri. Kiuno cha baba yangu ni sawa na kidole changu cha mwisho yani. Yaani hilo ni tusi kubwa sana. Yaani alichowafanya baba yangu ni kidogo mno. Mimi nitawafanya vibaya. Wow. Wakaondoka nyumbani wamenyamaza. Wakasema maneno magumu sana. Hatuna sehemu tena kwa Daudi. Rehoboam akasababisha ufalme upasuke mara mbili. Rehoboam alikimbia akabaki na kakabila kamoja kanaitwa Yuda. Israeli makabila 11 yakaacha, yakachukuliwa na mtu mwingine. So unapaswa kuhukumu mambo kwa usahihi. Wazee wamekuambia nenda wasaidie watu. That was good advice. Ulikuwa na ushauri mzuri, ila akaukataa. Kuna watu mko mahali hapa ndivyo mlivyo, mnakataaga ushauri mzuri, alafu unachukua ushauri mbaya. Inataka hukumu mambo kwa usahihi. Sasa kuna wengine mnapenda ushauri mbaya, alafu mnakataa ushauri mzuri. Unakuwa kama mfalme Ahabu, mfalme wa Israeli. Anasema Mikaya mtu mbaya sana. Mikaya atakuwaje mbaya? Ni mtu straight, sio mbaya. Hajawahi kunibashiria mema. Yule jamaa kila akinibashiria, nibashiria mabaya. Mabaya hayo ni yapi? Kukwambia usikwe kwenda Ramoti Gileadi. Unaenda kuua watu na tunakufa kule. Haya ndio mabaya. Kuepushwa na mauti ni mabaya. Unaona jamaa haoni vizuri, hahukumu vizuri, haoni vizuri, hahukumu vizuri. Kuna watu mahali hapa ambao mtu yule ambaye anakushauri mema ndo unamchukia. Alafu yule ambaye anakushauri mabaya ndo kampani yako sasa. Haya, mfalme wa Israeli aliishia kupigwa mshale uliorushwa kimakosa. Hivi unajua mtu yote ambaye ni mkaidi utakufa kwa kuuawa na mshale uliorushwa kimakosa. Yaani kuna mtu wanasema hivi alirusha tu. Hivi unajua nini maana ya kufa kwa mtu? Wewe ni rais na ni amiri jeshi mkuu, ni kamanda mkuu, unakufa kwa mshale wa kichaa mmoja alirusha ndo akampiga akafa. Sio kama mtu alimlenga hivi akamwambia ehe, tumekupata. Kuna ndugu mmoja alifanya tu ndo akamuua. My good God. Mtu yote ambaye hahukumu mambo kwa usahihi anaenda katika upumbavu wa njia yake, utauawa kwa mshale uliorushwa kimakosa. Yaani kuna mchawi mmoja alikuwa anafanya majaribio. Hizi dawa zinakamata njia panda kweli, unakanyaga hivi unayo. Ni mchawi wa field. Tumwangalie Daudi. Andika hapo. Daudi alihukumu kwa usahihi. Tunamwona Samson hakuhukumu kwa usahihi, Rehoboam hakuhukumu kwa usahihi, lakini kuna watu wawili wamebaki. Daudi alihukumu kwa usahihi kwenye matukio yafuatayo. Alihukumu kwa usahihi kwenye matukio yafuatayo. Tukio la kwanza, andika Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ni muhimu sana. Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tatusaidia kudisplay huo mstari ili mimi niendelee kuelezea kwa sababu muda wangu umekimbia sana. Daudi ameingia kwenye pango ndani, Sauli asijue ya kwamba Daudi yuko kwenye lile eneo, naye akaingia kwenye pango lile lile. Sasa wao wamekaa kwa ndani sana, hawa wamekaa kwenye ngazi inayofuata. Sasa amekaa, nafikiri katika kule kukaa mpaka inafika level ambayo vazi la Sauli linamwagika kuja kule walipo. Wale ndugu akamwambia hivi, una Mungu sana Daudi, yaani una Mungu. Tujue kuona mtu ana Mungu kama wewe. Huu ndio ule wakati Bwana alisema ataweka maadui zako chini ya miguu yako. Kwa chukua upanga mmoja tu, toboa tumbo. Hawa wanamwambia kwamba this is the day, hilo siku Bwana ameifanya kumwangusha adui yako kwa mikono yako. Ulikuwa unataka nini Daudi? Ulikuwa unataka nini Daudi? This is the time. Maliza huyu ndugu. Daudi akawaza yale mashauri, akasema okay, ni mazuri kwa kweli, kwa sababu jamaa ananitafuta, nikimuua kesi itaishia hapo. Daudi alichokifanya, hebu display yale maneno alipokata, alichokifanya ni kukata upindo tu wa kanzu ya Sauli, na bado alipokata moyo wake ukafanyaje? Ukamchoma, akajisikia sio amemchoma, amekata kanguo cha mpako mafuta, roho yake ikamchoma. Alafu Daudi akasema, sitaki hatia kwangu, sitaki hatia kwenye familia yangu. Tazama leo hii macho yako yameona jinsi Bwana alivyomtia mikono mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue. Nafikiri hapo umeenda, si umeenda mbali, lakini nikakuacha, nikasema sitaki kunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, my boss. Anataka kuwa namuita bwana wangu, sio adui yangu. Oh no. Ukiona mtu amefika mbali, kuna kakitu anacho cha ziada, na kuomba na kuombea uwe nacho. Ukiona mtu amefika mbali, kuna kitu cha ziada waga anacho, anamuita bwana wangu. Wewe ungemhitaji adui yangu, mnoko. Kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Daudi bwana mnyenyekevu, anajua jamaa ana pepo na amempigia kinubi mara kadhaa kuondoa pepo. Yaani anajua kabisa bwana wangu anateswa na pepo, na hata hivi kuniua kuna roho nyingine inamsumbua, kwa sababu roho wa Mungu hawezi kufanya haya anayofanya Sauli, kutafuta kumuua mtu ambaye aliokoa Israeli. Angalia, halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata nilikuwa natafuta upindo wa vazi lake Sauli. Mstari unaofuata wa 6, chap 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 chap, akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu masihi wa Bwana neno hili, kunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana ni masihi wa Bwana. Ukimwona mtu juu, ujue kuna kakili cha ziada nacho. Alafu Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwache kumnyoshea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Imagine, alikataa hiyo hatia kwake na kwenye ufalme wake, maanake angemua Sauli naye angeuawa hivyo hivyo. Ukiua kwa upanga, ukiua kwa upanga unauawa kwa upanga. Hilo jambo la kwanza, huyu jamaa alihukumu vizuri. Mbili, Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 16. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 16. Hii scenario inaelezea kitu gani? Daudi analetewa taarifa na kijana mmoja, na mtu mmoja hasemi ni mtu wa namna gani, lakini na huyo mtu akamletea taarifa kumwambia kwamba Sauli amekufa na mwanaye amekufa. Akawaletea taarifa kule kwenye kambi. Yule jamaa alifikiri anamletea Daudi taarifa ya baraka mno, na akajua kwa taarifa hii anamletea Daudi atapata cheo kikubwa sana. Yaani aliamini hapa nitapata promotion, nitawekwa juu sana. Basi akamwambia Sauli amekufa. Jamaa akamuuliza, Daudi akamuuliza, amekufaje? Amekufaje? Akasema aliniomba nimuue. Wakati anahangaika aliniomba nimmalizie. Kwa nikampiga nikammalizia. Na nikijua na ugomvi na wewe, nikammalizia kukusaidia. Nilimpiga nikamalizia ili nikusaidie. Na nimekuja hapa kukupa ripoti ya kwamba nimemuua adui yako. Wonderful. Daudi akamwangalia. Jamaa anajua kabisa hapa nimeshamaliza. Yaani hapa ndapewa cheo kikubwa. Daudi akasema jinsi usivyoogopa kumnyoshea masihi wa Bwana mkono, ukamuua mtu ambaye mimi sikumuua, nilipata fursa kadhaa za kuwa wewe ukamuua. Wow. Daudi akamwambia kijana wake mmoja, mwangukie muue huyu, huyu ataletea shida. Daudi akamwambia jinsi gani ukuogopa kumnyoshea mkono Umwangamize masihi wa Bwana. Don't you be afraid. Hukuogopa? Wewe ungesemaje? Umemuua, ndio. Umemuua, ndio. Afadhali mimi sikumuua, lakini amemuua. Ah! Tumepona jamani, jamani, tumshukuru Mungu. Tuanze kula. Wangetengeneza pale vyakula wakaanza kufurahi na kukapandisha cheo kale ka jamaa. Nenda mstari unaofuata. Haraka haraka, mtu wa Mungu, muda umekimbia sana. Daudi akamwambia, damu yako na iwe juu ya kichwa chako mwenyewe. Sio mkosi hapa. Maana umejishuhudia nafsi yako ukisema nimemuua masihi wa Bwana. Hatujakusingizia. Mstari unaofuata. Basi Daudi akamwombolezea Sauli na Yonathani mwanaye maombolezo haya. Akaanza kulia. Wewe ungesemaje? Yani huyu Mungu ni naye. Ni naye. Yani huyu Mungu anajua kunisaidia. Lakini angalia, huyu ni adui yake, anamtafuta kumuua. Aliposikia amekufa ilimgusa moyoni, kwa sababu anakumbuka Sauli ametuongoza miaka 40. Wakati mimi nikiwa mdogo, Sauli alikuwa yuko njiani, alikuwa anatoka kuwapiga wa ndugu. Sauli ametusaidia miaka 40, hata kama amekosea ni miaka ya mwishoni. Vipi kwa habari ya mwaka wa kwanza? Vipi kwa habari ya mwaka wa pili? Vipi kwa habari ya mwaka wa tatu? Vipi kwa habari ya miaka 30 ya mwanzoni wakati hajaharibu? Alitusaidia. Eh? Daudi anakumbuka Sauli alimkaribishaga nyumbani kwake, alikaa nyumbani kwake, aliishi. Anakumbuka huyu ndugu siwezi kumuua. Ndivyo watu wengi walivyo. Ukosana na watu ambao waliwahi kuwatendea mema, inataka upumbavu wa level ya juu kugombana na mtu ambaye aliwahi kutendea mema, hata kama aliwahi kutendea jema moja. Ni upuzi wa level ya juu kugombana naye. Ah, wewe mwenyewe ananifanyia mabaya. No, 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 no. Uone huyu ndugu. Angalia skenario ya mwisho. Andika Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 20 hadi mstari wa 26. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 20 hadi mstari wa 26. Wakiwa Siklag wakakuta mji umechoma moto. Wakalia mpaka nguvu zikaisha za kulia. Akamuuliza Bwana. No, akajitia nguvu katika Bwana ili awafuate wale ndugu. Alipouliza kwa Bwana, Bwana akaambia utawapata. Akatoka. Mnakumbuka kuna grupu la watu fulani hivi walishindwa kuondoka naye kwa sababu walikuwa wamechoka. Sio kwa sababu walikuwa hawataki kwenda, ni kwa sababu walikuwa wamechoka sana, walikuwa hawana nguvu za kwenda. Kwa akachukua watu waliokuwa na uwezo wa kwenda, akaenda na kweli akachukua mateka nyara zote, sorry, na akawachukua wote waliokuwa wametekwa akawarudisha, na akachukua pia na mali za wale ndugu akaja nazo. Nisikilize, alipokuja nazo kuna watu wanaitwa wabaya. Endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, chap chap, mstari wa 21. Ndipo watu, oh, rudi kidogo 20. Rudi kidogo 20. Oh my good God. Na mstari umerusha hapa. Endelea mbele 21. Ndipo Daudi akawafikiria wale watu 200 waliokuwa wametaka kuzimia hata wasiweze kumfuata Daudi, wale waliowacha wakae karibu na kijito cha Besori. Nao wakatoka nje ili kumlaki Daudi na walaki hao watu waliokuwa pamoja naye. Naye Daudi akawakaribisha watu, aliwasalimu. The good man, good man. Hao watu waovu wote na wale wasiofaa miongoni mwa hao waliokwenda pamoja naye. Imagine Daudi alikuwa na watu waovu na wasiofaa kwenye kundi lake, kwenye timu yake. Imagine. Haya mambo yajaanza leo jamani. Wakasema, kwa kuwa watu hawa hawakwenda pamoja na sisi, hatutawapa kitu chochote katika hizo nyara tulizozitoa tena, isipokuwa kila mtu atapewa mke wake. These men are terrible. Yaani hawa jamani wabaya. Yaani atapewa mke wake na watu wake wawachukue na kwenda zao. Imagine. Kwanza ulikuwa unataka kuzimia, maanake haukuwa na maji. No, tuseme walikunywa maji roho zako zikarudi, lakini hawakuwa na chakula, hawakuwa na chochote, yani vitu vilichoma moto. Alafu nasema waende zao. Daudi akasema, la, ndugu zangu, msitende hivyo katika hizo nyara zilizotupa Bwana, ambaye ndiye aliyetuhifadhi, alitia mikono mwetu lile jeshi lililokuwa kinyume chetu. Endelea mstari unaofuata. Tena ni nani atakayewasikiliza ninyi katika jambo hili? Kwa kuwa kama lilivyo fungu, ndio sheria ikatengenezwa Israeli mpaka leo. Good man. Mpaka leo ikatengenezwa hii sheria. Angalia, kama lilivyo fungu lake yeye ashukaye vitani, ndivyo litakavyokuwa na fungu lake yeye akaye karibu na vyombo. Watagawiwa sawa sawa, alienda vitani na ambaye alikuwa amebaki kulinda vitu.
Watagawiwa sawa sawa. Kwa maana yake utapata wewe 30% na yeye atapata 30%. This is David. Mstari unaofuata wa 26. Ikawa hivyo tangu siku ile na baadaye, akaiweka iwe amri na agizo la Israeli hata leo. Naambiaga akina mama, binti wa kazi ameangusha chombo pa kimepasuka, na kata 10,000 kwa mshahara wako. Mungu anakwambia hapa. Ndipo watu wengi walivyo. Watu wengi wana mioyo ambayo sio mizuri, hawahukumu mambo kwa usahihi, wana hila ndani. Nasema ziko hila nyingi sana kwenye moyo wa mwanadamu. Mwanadamu ana hila nyingi. But escape these things. Epuka haya mambo. Jifunze kuhukumu mambo kwa usahihi. Huyu ndugu ndo maana alimaliza vizuri kwa sababu alikuwa anahukumu mambo kwa usahihi. Am I communicating? Sema amen kama unanielewa. Alafu wa mwisho ni Bwana Yesu alihukumu kwa usahihi. Mathayo sura 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Unataka hii kitu ikue ndani yako. Unataka hii kitu ikue ndani yako. Jaribu kufikiria sasa. Hapa ni kwenye sifa. Mathayo sura 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Unaona, amepandishwa na Roho Mtakatifu. Amesukumwa akafunge. Angalia baada ya mfungo mambo yanayotokeaga. Ili ajaribiwe na Ibilisi. Tena waombaji muwe makini sana. Hii ni mambo ya hatari sana. Yaani ukimaliza kuomba sana kuliko watu wote kanisani, au ukimaliza kufanya kazi ya Mungu kuliko wote, wewe utakayejaribiwa kuliko wote. Yaani ukitoka kuhubiri mtaani, Bahati, watu wameokoka, wameanguka wengine, shetani anakuja kutembelea. Bahati. Bahati. Yaani Bahati wewe ni mtu hatari sana. Mchungaji ajui. Mchungaji ajui Bahati. Bahati, yani Bahati, we hawajawahi kuona kipawa ulichonacho. Mchungaji wako ni kipofu Bahati. Ukiwa unatembea ndio jamaa anapiga lecture. Nenda kaangalie makanisani, watu waliokuwa na vipawa zaidi ya wenzao ndio waliojaribiwa kuliko wenzao na wakaangushwa. Huo ndio ukweli nawaambia. Watu bora kuliko wote ndio walioanguka haraka. Kwa nini? Kwa sababu ukishapandishwa ukaja na kitu extra, jamaa ndo anaanza kukaa hapo kwako. Jambo la ajabu la kushangaza ni kwamba shetani haogopi maombi marefu. Shetani haogopi mifungo. Tena watu wanaofungaga siku 21 ndio wako wanapotea waone. Yaani mtu akwambia hivi, nilifunga siku 21, ndani ya wiki mbili humsikii tena. Kuna baba mmoja nafikiri sijawahi kumsikia tena baada ya hapa. Alifungaga siku nafikiri siku 60. Na akwambia siku hiyo kwenye mahubiri tulihangaika. Hakubiri point 2. Mimi nilifunga siku 60. Mimi nilifunga siku 60. Akihubiri kidogo, mimi sikuwahi kumsikia tena. Ina surprise ya kwamba wale watu ambao wanakuwa na extra effort kumfuata Mungu mara nyingi sana ukwama mahali. Mambo ya ajabu sana. Be careful. Unapopandishwa na roho ukaanza kufunga kuliko wenzako, unashangaa mchungaji anakuambia kwamba acha hii kitu. Kuna mama mmoja nilikuwa naongea naye hapa jana wa Marunga. Kiongozi wako zaona kwa ananiambia hivi, huyu mama asikii. Kuna wakati mwingine hali mpaka siku ngapi afya yake inaharibika. Kwa unashangaa mtu anatembea hivi sio kwa sababu ya roho popo. Mtu anatembea kwa sababu kuna kanuni anazivunja, asikii mashauri, ni mbabe, ni mtu wa rohoni, mante ko parade. Wewe ni nani unakuja na mambo ya mwili, unakula kula hapo unakuja kunishauri? Ah, ndio waombaji wa makanisani. Kimtafuta Bwana akadumbukia siku 7, 10, 20 kavu. Ukija kumwambia kitu hivi na kuangalia hivi, huyu kiroho chake kime Na unashangaa watu wa advance. Yaani unamwona kabisa huyu mtu ni mtu mzuri kabisa, lakini advance Bwana kashika mkia hivi uondoki nakwambia. Nini kinatokea watu mtaenda kufunga mpaka anakufa? Tamaa. Nini kinatokea watu? Nini kinatokea watu? Shetani unapoweka extra effort. Angalia makanisani, watoaji wazuri ndio waliopigwa na Mungu mbele. Shida ni nini? Akitoa lazima umseme. Na Mungu anainua kizazi fulani kizuri sana hapa katikati. Kinatoa, kinasema usiniseme. Iko ni kizazi bora. Ile kile kilichopita, mtu anatoa kuliko wote kanisani na anapigwa kuliko wote kanisani. Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Kuna kakitu ukifanya kitu kuliko wengine kanisani, sasa ndo anakujaga kwako. Wala unafikiri sana anahangaika wavivu. Nisikilize, kama Mungu anavyotafuta mtu mwenye bidii na sasa anatafuta mtu usifikishe ukafikiri. Kuna mchungaji mmoja nilikuwa napewa habari zake, wanasema anasoma Biblia pale kwenye ile shule eneo fulani, mkoa fulani, nilikuwa napewa habari zake. Biblia yake imechorwa kila mahali, yaani huwezi hata kumfikia, ila ni mkorofi kuliko watu wote shule ile, ni mbaya kuliko watu wote, lakini anashika Biblia hivi. Umekuwa na walokole kama hao, anampenda Mungu kwa jicho la wanadamu, ila ni ana ugomvi na Mungu sioishi. Shida ni nini? Hahukumu mambo. Nawafundishaga haya mambo ili usije ukasahau. Kuna wakati ukipandishwa, Roho anakuja kuambia kitu gani? Angalia yule kimwili kabisa. Rohoni unasema Mungu ile anaisikia mbinguni. Wanaambia Mungu kule mbinguni anaisikia imewekewa booster. Tena imewekewa booster na mixer. Mbinguni. Mbinguni imejaa chumba kizima. Inalia fu. Ya, ndio mambo yamewapata watu. Unaanza kuzaa watu kanisani. Unaambia lile kanisa ni kwa sababu yangu. Bila mimi. Ile mbinguni unasikia pam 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 pam. Inatikisa. Mungu anasikia atikisa kanisa la vunja vunja kanisa. This is the very sensitive God. Very sensitive God. Very sensitive God. Angalia watu wanavyopenda vitu vya ajabu. Alikuja Bishop Abioye akasema hiki kitu kwamba nimesikia huku Tanzania mtu ana kanisa la watu 500 na ana mabodyguard kama 10. Hapo nimekuja Dar es Salaam, mimi ni askofu. Maana yake ilipaswa sasa hivi wachungaji wanajipanga mstari, natoka nao kule, afu niko katikati. Na ningekuwa nimenunua briefcase yangu. Fanya hivi. Sikiliza, kuna vitu watu wakikufanyia kimbia. Yaani by the time wanafanya wewe kimbia. Tunakwambiaje? Ah, ya, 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 ya. Wewe hujijui ni nani? Naambia najifahamu, mbona ni Ibrahim mwenye mwili wa kibinadamu. Ay, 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 ay. Very important. Watu walijisahau hapa. Eh? Mungu alipowapandisha kule kule. Juzi mlimsikia mtumishi wa Mungu mmoja, sitamsema. Anasema hivi, juzi alikuwa anasema kwenye madhabahu yake, anasema hivi, kuna wachungaji watatu walipoona mtembeo wa Mungu kwenye huduma yake, wakaenda mlimani kuomba afe, walifunga kavu kumuua. Hao nao walipanda, sema walipanda. Roho aliwataharakisha. Yamkini aliwataharakisha wakajiunganisha na hiyo neema ya uamsho iliyoko kule juu, lakini wakapanda na wivu, wakaona kwa jicho lisilo sahihi, wakaanza kumuua mwenzao. Tunamuua mantakapo pia rikopa kwacha we. Kuna walokole na walokole ha? Kuna wengine mahali hapo ukianza kutoa pepo, ukaanza kufungua watu, ukaanza kuona kiro chako kinakuwa, unaweza kumwambia mtu hivi, unashangaa unamlaani mwenzako hapa hapa, unamlaani mwenzako. Sure I tell you, unamlaani mwenzako. Akapanda, alipopandishwa na Roho Mtakatifu, Ibilisi akamfuata. Yaani amepanda, Ibilisi yuko naye. Samsoni anamtaharakisha, Ibilisi yuko naye. Maana tunajifunza kitu kwa habari ya Ibilisi. Ukipanda, Ibilisi ndo anakuja. Ukishuka wala hangaiki. Kwa sababu anajua umeshuka. Wala hangaiki nawe. Maana Ibilisi ni sensitive unapopanda. Ukipanda uko naye. Anaanza kuambia vitu hujawahi kuvisikia. Hey. Zawadi pekee unapaswa kuitengeneza kwenye maisha yako ni uwe mdogo machoni pako kila siku. Kila ukijiangalia hivi, ni neema tu. Kila ukijiangalia jione mdogo. Ukiolewa ukaingia kwenye hiyo ndoa, ukijiangalia hivi useme hivi, hivi mume wangu kana naona hii figa hii. Hivi kana naona hapa. Hivi mume wangu anaonaga hiki kitu kimepanda hivi, kikashuka hivi, anaonaga kweli.
Yaani ukishaolewa ukijiangalia hivi, jione tu ni hazina tu ya roho yako katika chombo cha udongo. Unaweza kugongwa pale barabarani, paja likaisha, alafu wakakata nyama ya hapa wakaleta kwenye shavu. Ukashangaa mtu anavaa toi. Mungu anakuangalia. Mungu anakuangalia. Ukijiangalia jinsi unavyojiangalia unasema wewe. Okay. Ndivyo watu wengi walivyo. Hivi ananiona kweli? Hivi ananifahamu? Hivi ananiona kweli? Mungu anakuambia, mbona mimi nakufahamu? Mimi nakuona mbona? Yes, thamani yako haipo kwenye mwili, iko ndani ya roho yako. Be careful. Kila wakati Mungu anakuongezea kitu extra kwa wenzako. Nenda kaangalie, utakuta binti mzuri kuliko wote kanisani na haolewi. Ni mzuri yani mpaka unaogopa. Unajua watu ni wazuri mpaka unamwogopa yani. Sasa sasa nikimwona nitampeleka wapi? Labda ni sawa mimi naishi, nyie mnaishi mbinguni, mimi naishi kama. Don't scare me. Ah. Ni sawa nakubali nyie mnaishi mbinguni, mimi naishi kama. Mimi si ndo nayafahamu kwa sababu mimi naishi duniani. Naongea na watu waliotoka mbinguni jioni leo. Mimi nimekaa kule chuoni, binti ni mzuri mpaka unachoka. Na haolewi. Haolewi. Kuna kitu gani kinamwambia? Kuna kitu gani kinamfanya asiolewe? Self ambition. Nini ile? Ile kujitazama na kujiona kwamba wonderful. Wow. Hey, cha, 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 cha. Ukijiangalia kwenye kioo unasemaje? This is me. Fearful. Wonderful made. Alafu unashangaa wenzako ambao alifanyiwa upasuaji hapa, ni binti mwenzako ila ana ngeu hapa hivi. Unashangaa harusi yake mwezi wa 7. Mwingine sio alikuwa ameshonwa hapo usoni, unashangaa harusi yake mwezi wa 10. Sasa wewe harusi hamna. Nini kimetokea? Ulipokuwa unajipandisha kwenye kioo chako, shetani naye alikuwa anapanda na wewe. Kila wakati unapanda mahali, jamaa anapanda na wewe. Aanza kuambia vitu vya ajabu ambavyo hujawahi kuvisikia. Mungu anipe neema, Mungu akupe neema. Utakapopanda Mungu akupe macho ya kuona. Utakapopanda Mungu akupe kuhukumu kwa usahihi. Macho yako ya kibinadamu yakikwambia kitu cha kibinadamu, unamwambia no way. Mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno utakalo kwenye kinywa cha Mungu. Karabasata. Mjirushe kutoka kwenye kinara cha hekalu, alafu malaika watakuja kudaka. Itakuwa ni show ya siku moja, dunia nzima itajua. Kila mahali utasema ilikuwa ni publicity ya siku moja hiyo. Watu wangemjua Yesu kwa siku hii moja. Yaani habari zingeenea dunia nzima. Bwana yule jamaa alipotaka kuanguka hivi mbinguni wakatoa malaika wakamdaka. Ya, ilikuwa jambo la ajabu sana. Habari zake zingeenea kwa siku moja. Akamsikia shetani. Yesu akasemaje? Oh. Akamwambia imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Hatutafuti maarufu kwa namna hiyo. Alikuwa na hukumu kwa namna sahihi. Ukiwa sensitive kwa level hii ukajiombea, mimi nakwambia mambo mazuri yatakutokea. Ukiwa sensitive, ukiwa makini rohoni kwa haya ambayo nayafundisha, utaona Mungu atabariki maisha yako. Mungu akusaidie. Na mimi najiombea, siachi kujiombea. Najiombea kila wakati. Mungu acheki maneno yangu. Je, ameanza kuwa na umimi mwingi zaidi? Paulo alikuwa akijiangalia hivyo, anamsema ni mfupi, ana kigugumizi. Hakuna kitu kizuri kwa Paulo. Yeah. Hakuna, hana kitu cha kuonyesha mpaka watu wake wa kiroho wanasema kwamba maandishi yake ni hodari, akija ni mtu dhaifu, mnyonge. Yaani maana yake outlook ya Paulo mbele za watu ilikuwa inachosha yani. Sio ni kama kazee fulani, sio kafupi, ilikuwa inawachosha. Bwana Yesu mwenyewe Biblia inasema alikuwa hana sura wala uzuri. Je, mnamfahamu yule mzungu ambaye ameonyesha nywele hivi? Ya mfahamu Yesu. Na hamjawahi kumuona. Alisema hana uzuri wala sura. Nyie mna yule mzungu ambaye amekaa very calm kwenye umemweka kwenye ukuta wako. Hana makuu mzungu wa watu. Usijitumainie. Kila wakati ukijiangalia, muone Mungu. Muone Yesu aliyeniokoa Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Kila ukijiangalia kwenye kioo, ninamjua aliye mwamba. Kila ukijiangalia, ukiangalia mwili wako Mungu alivyokubariki, aliyeniokoa. Unajua kumwambia Mungu kitu gani? Ingelikuwa sio wokovu wa msalabani, hata hapa ni zero. Ukiona unafanya jambo zuri kuliko wote, anza kuwaza hivi. Vipi? Mimi nawaga nawaza hivi. Mimi waga nawaza hivi. Mimi waga, kama nyinyi hamjui, mimi waga nawaza nikiwa pale ofisini waga nawaza hivi. Wewe ndo mchungaji, alafu mimi ndo na pepo. Ndo waga nawaza hivi. Kwa nini Mungu ameruhusu mimi nikae kwenye kile kiti? Nimfungue huyu mtu. Kwa nini mimi nisiwe yule ambaye ana pepo? Eh? Toka, sitoki. Yaani ingekuwa ndo mimi huyo. Waga nawaza yote hayo. Waga nawaza yote hayo. Kwa nini mimi sikuwa kwenye huo uonevu? Kwa nini nilitoka mapema kwa hizo training na niwasaidie watu? Election of grace. Ni uchaguzi wa neema. Kuna application ya kibinadamu hapo. Kwa nini leo watu wamekaa wananisikiliza? Muda wa kuwa nyumbani huu. Kwa nini unisikilizwe mimi? Kwa nini? Kwa nini unafikiri hapa kwenye kusanyiko hakuna mtu anaweza kuongea vizuri? Wapo. Kwa nini? Uchaguzi wa neema. Ukiona unategemewa kanisani kwenye kutoa, useme wananiandama mno. Mbona ni uchaguzi wa nini? Ukiona unafanya jambo zuri kuliko wote, check, huo ni uchaguzi wa neema. Ukiona umekuwa bora kwenye eneo fulani, ni uchaguzi wa neema. Ukihukumu hivyo utaanza kuona. Ukipanda ngazi unabaki hapo, unapanda nyingine unabaki hapo, unapanda nyingine mpaka unafika mahali Mungu alipakusudia. Piga Yesu makofi mengi. Vyombo vya kufaa kwa kila kazi njema. Vijana walioko mahali hapa, Mungu nawainua. Akina baba wenye familia, Mungu nawathibitisha na kuwainua. Kila ambaye yuko mahali hapa, akina mama, Mungu nawainua katika jina la Yesu. Unawapeleka mpaka mahali pako pa juu. Raba satayaba. Libarikiwe jina lako Mungu wetu na Baba yetu. Utukuzwe kwa kusema haya katikati yetu kwa ajili ya wokovu wetu na msaada wa kutusaidia kufika mahali Mungu umepakusudia. Tunakubariki kwa ajili ya siku ya leo. Tunakubariki katika